Karibuni sana jamani. Jina langu naitwa Khadija Shaban Taya. Lakini wengi mnanifahamu kwa jina la Keysha kwa muda miaka mingi sana huko nyuma. Awali ya yote kwamba kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa uhai mpaka siku hii ya leo, ametupa uhai sisi wote ambao, na sina cha kumlipa kwa kweli, ni kuwa grateful kwake. Cha pili naomba nishukuru sana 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 ujio wenu. Nawashukuru sana, karibuni sana sana sana. Cha tatu, nina kitu nataka nizungumze na nyinyi leo, ndio maana nimewaita. Nimewaita kwa sababu nina jambo zuri sana nataka niwaambie. Baada ya miaka 10 ya giza nene, sasa Keysha analeta mwangaza. Na hii inaitwa Mwangaza wa Keysha. Kama project inaitwa Mwangaza wa Keysha. Keysha, mwangaza wa Keysha maana yake ni nini? Watu wengi mnaweza mkajiuliza. Mwangaza wa Keysha maana yake ni project ambayo inakuja sasa kwa baada ya miaka 10 kukaa kimya, baada ya giza nene kutoka kwangu. Leo hii nataka ni wamulikie mwangaza. Mwangaza ni album ambayo naenda kuizindua tarehe 13 kesho kutwa Ijumaa, ambayo nafahamu kabisa baadhi yenu mtakuwepo au wote mtakuwepo katika hiyo album launch. Kwa nini Mwangaza? Mwangaza kwa sababu mwanga ndio unatuletea matumaini. Mwanga ndio unatuletea hali ya kusema sasa tunaenda kufanikiwa. Keysha ana mapito mengi sana ambayo amepitia, ambayo watu wengi hawajui, na mimi nimekuwa ni mtu ambaye wa mbali sana kuzungumza sana na vyombo vya habari kuhusu maisha yangu. Lakini kupitia maisha yangu nataka niwape faraja, niwape matumaini wa Tanzania wenzangu kwa kutoa kitu ambacho kinaitwa faraja. Faraja ni hisia zangu ambazo mimi nazileta kwa Watanzania. Hisia tofauti tofauti, hisia za kimaisha, hisia za kushauri watu juu ya masuala ya maisha, lakini masuala ya mapenzi, lakini ni hisia za kimapenzi pia, lakini pia ni hisia ambazo nimetamani pia watu wengine wafurahie maisha ya mapenzi pia. Kwa hiyo kuna mjumuisho wa vitu vingi sana katika Mwangaza. Na mnaweza mkajiuliza labda kwa nini sasa? Kwa nini sasa baada ya miaka 10? Kwa nini umekuwa muda mrefu kimya miaka 10? Lengo kubwa la kuja kwangu hapa baada ya kuona mambo mazuri yanayofanyika katika awamu hii ya 6. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais wa kipekee sana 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 kwenye tasnia hii ya habari, tasnia hii ya sanaa na michezo. Tunaona mapinduzi mazuri sana yanaenda kufanyika. Kwa upande mwingine mimi kama mbunge nimeona kabisa mambo mazuri yanaenda kufanyika na tunavyozungumza mipango ambayo tunaipanga katika serikali ya awamu ya 6. Naomba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo anayafanya na anaenda kuyafanya kama mapinduzi katika sanaa yetu. Lakini vile vile naomba niipongeze wizara, wanapambana, wanajitahidi kuanza kuboresha maslahi ya wasanii. Kwa hii imenipelekea hata mimi nione sasa ninaweza kurudi katika muziki, nikafanya muziki kama biashara, na pia kuwaaminisha wale wazazi ambao wanaamini muziki uhuni kwamba kuna watu ambao ni wabunge na wanaendelea kufanya muziki kama kawaida. Kwa hiyo lengo kuu la kuwaita mfahamu kwamba Keysha as Malkia is back. Keysha as Malkia is back. Maana yake Malkia is back. Naamini kabisa mtafurahi na mnanikumbuka kwa kazi zangu nzuri, na sitaki kuahidi mengi. Kesho kutwa tarehe 13 sio mbali. Kunaamini mtapata kile ambacho ninachokizungumza na nisiongee sana. Nakaribisha kwa maswali na nitawajibu. Asanteni.
Okay, samahani kabla ya swali lako. Project hii ya Mwangaza wa Keysha ni project ambayo tumekaa kwa muda mrefu tukaijadili namna gani ya kufanya.
Mpaka tukafikia hatua sasa ya kusema sasa tunaweza giza lifike kikomo, sasa tulete mwangaza. Kwa hiyo ni package ya album, samahani mheshimiwa anaitaja. Ni package ya album ambapo
Nilishaitaja, hamna shida.
tulishauriana tufanye, kwanza ilikuwa ni kutoa single, baadaye ikasema kwani tusifanye EP, baadaye tukasema kwani tusifanye album. Tulinogewa kwa sababu ya wingi wa kazi tulizokuwa nazo. Nyimbo ni nyingi nzuri, kwa hiyo tukanogewa. Tukasema ni vizuri sasa tukwamie kwenye album, na kwa heshima ya Mheshimiwa Keysha tunalazimika tufanye album ili watu waone. Na katika hiyo album itakuwa ina nyimbo 8. Katika hizo nyimbo 8, featuring ni 4, 4 amefanya mwenyewe. Kutoka kuna inspiration 2, nyimbo nyingine za mapenzi, lakini pia nyimbo za kijamii. Kwa hiyo ni albamu ambayo imejitosheleza na ina vitu vingi. Lakini pia mheshimiwa pia anaweza akawataja watu ambao amewashirikisha kwenye hiyo album. Mimi nitakuja kutaja producers ambao wameshiriki. Karibu.
Yes. Kuna mtu alikuwa na swali kwanza kule. Yeah.
Umesema ni miaka 10.